الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته، فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Bwana wenu niombeni mimi nitawaitikia maombi yenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanakuwa na kibri katika ibada yangu, wanaokuwa na kibri katika hali hii, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wakiishi milele wadhalilika. Aya hii ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aya inayotuelekeza katika ibada ya dua, na ndiyo maudhui yetu ya leo, ad-du'a wa ahwaluhu, dua na hali zake, dua na hali zake. Hii ndiyo maudhui ili tufahamishane yaliyomo ndani ya dua. Tukiomba tujue tutaomba vipi kumwomba Mola wetu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema maneno haya akiwaambia waja wake, niombeni mimi nitawaitikia maombi yenu. Innal ladhina, hakika wale ambao yastakbiruna, wanafanya kibri katika ibada yangu, bimaana anna duaa ibada, ni kujulishwa katika waja watakaofanya kibri wakaacha kufanya ibada hii ya dua, wakaacha kumwabudu Mungu kwa kumwomba, basi wataingia katika moto Iliyopokewa na Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, tayyibun, ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa kizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina, na hakika Mungu amewaamrisha waumini, bima amara bihi almursalina, yale ambayo amewaamrisha mitume wake aliyowatuma. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu min tayyibati wa'malu saliha, kuleni vizuri, kuleni kutokana na vizuri na mufanye matendo mema. Waqala ta'ala, tumesema na Mungu akasema tena, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati
Ma razaqnakum, kuleni katika vizuri miongoni mwa tulivyowaruzuku. Haya ni maneno ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema kuwaambia maswahaba wake, ikiwa ni maelezo yatokayo kwake, akiwaambia maswahaba kuwa Mwenyezi Mungu amesema kuleni katika vizuri kutokana na vile tulivyowaruzuku.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea katika hadithi yake kama anavyotueleza Abu Huraira radhiyallahu anhu pindi aliposema, thumma dhakara rajula, kisha Mtume kamtaja mtu, yutilu safara, ambaye alikuwa na safari ndefu, ashghatha, mchafu, akhbara, aliyejawa na vumbi, yamuddu yadayhi, ananyosha mikono yake. Anyosha mikono yake kufanya nini? Kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ila sama, akielekeza juu, ya Rab, ya Rab, amuomba Allah, ya Rabbi, ya Rabbi. Mtume asema wa mat'amuhu haramu, mja huu hali hii aliyonayo ya kumlilia Mola, naye yuko safarini, lakini chakula chake ni cha haramu. Wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni cha haramu. Wa malbasuhu haram, na kivazi chake ni cha haramu. Wa ghudhiya bil haram, mwenyewe kaleleka na chakula cha haramu. Fa anna yustajab, ataitikiwa vipi na kuijibiwa vipi maombi yake? Hadithi hii inaungana na aya iliyotangulia kutuonyesha ya kuwa Allah ni wa kuombwa, na inatuonyesha hii hadithi ya kuwa dua ni kitu muhimu, lakini yahitaji mwenye kuomba awe na hali ya kuwa msafi wa kimwili. Ni bora ukiomba dua ukiwa na udhu, ni bora ukiomba dua ukiwa na nguo safi, ni bora ukiomba dua uwe pia ni mla halali, chakula chako ni cha halali. Ni bora ukiomba dua uwe kinywaji chako ni cha halali. Ni bora ukiomba dua uwe mavazi yako ya halali, kwa sababu Mtume amesema anna yustajab lahu, ataitikiwa vipi huyu mja? Kwa nini mbona asema hivi? Kwa vile alivyovitaja Mtume kuvidondoa kimoja kimoja katika ambayo Mungu haridhiki nayo. Sasa tujibidisheni, tuhakikisheni tuko katika hali kama hii. Kisha kitu kingine inatakikana ikhlas, na ndiyo hapa katika usafi na ili dua.
Uwache kuinua mikono wakati unaomba. Hiki ni kifungu cha kwanza na hii ni hali ya kwanza. Tuweni makini, usinukulu makosa, usichukue neno kwangu mimi ambalo sikusema. Chukua kila nitakalosema ukaseme, ninakupa ruhusa, lakini usinisingizie ambalo sijasema. Tumesema hali ya kwanza ni hali ambayo haifai unapoomba kuinua mikono. Wa huwa rafu yadaini, ni kuinua mikono yako miwili, fi dua, katika dua, khutbati ljumua, katika khutba ya Ijumaa. La imam au alkhatib, sio imamu au khatib, wala almustami'u, hata pia wenye kusikiliza hawapaswi wakati ule kuitikia dua. Lianna sahabata, kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ankaru, walipinga kumpinga nani? Ala Bishr bin Marwan, kumpinga Bishr bin Marwan wakati alipokuwa juu ya mimbar na huku yuwaomba, farafaa yadayhi, akainua mikono yake ili kuonyesha yuwaomba. Bwana mmoja anayeitwa Ammara bin Ruwaiba, Ammara bin Ruwaiba faqala lahu, akasema kumwambia yule khatibu ambaye ni Bishr bin Marwan, qabba Allahu hadaini yadaini, Mwenyezi Mungu aichukia na aichukie hii mikono miwili. Hadaini alyadaini, Mwenyezi Mungu achukia mikono hii miwili ambayo umeinua. Wala qad raaitu, na hakika nilimuona Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ma kana yazidu, hakuwa akizidisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ala an yaqula biyadihi, kufanya kwa mkono wake hakadha, hivi. Bwana huyu amwambia Bishr bin Marwan, hakika nilimuona Mtume hakuwa akizidisha katika dua katika mimbar zaidi ya kufanya mkono wake hivi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ashara, huyu bwana Ammara akashiria biisbi'ahu, kwa kidole chake, kuonyesha isbi'ahu almusabbaha, kidole chake ambacho sisi Kiswahili tunaita kidole cha shahada. Asema hivi ndivyo nilivyokuwa nikimuona huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neno hili la sahaba lathibitisha katika mimbari Mtume alipokuwa. Kwa hivyo hapa tayari ingelikuwa lipo, masahaba wangelisema tulikuwa tukiliona na hili jengine, lakini hawakulirudi neno la Ammara baada ya kumrudi Bishr bin Marwan wakati alipofanya tendo hili. Wakadhalik, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haya ni kwamba kumethubutu yeye hakuwa akifanya hivyo. Kwa hivyo ni juu yetu tunaohutubu na wanaosikiliza khutba wakati wa dua wasiinue mikono. Mahala pengine ambapo pamethubutu pameomba dua au kunaomba dua, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kuinua mikono, na sisi pia hatuinui mikono. Ni kwamba wakadhalika dua fi sujud, dua katika sijda, kwa sababu tunaposujudu baada ya kuleta tasbiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema amma fi sujudi, ama katika sujudu mukiswali, faakthiru fiha, zidisheni katika hiyo Dua. Kwa hivyo amewaambia watie dua katika sijda zao, na hakulikupatikana zama zake hata zama za leo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinua mikono na kuwa kuna maswahaba aliinua mikono wakati wanasujudu. Kwanza ukiinua mikono wakati wa sijda, swala yako yaharibika moja kwa moja. Kivipi? Kwa sababu utakuwa umeiharibu sajida. Sajida ya viungo saba, unapoinua mikono miwili ukaacha bapa la uso chini peke yake, itakuwa sijda haijatimu, swala itaharibika. Na sijda ni nguzo katika nguzo za swala. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ambapo hapafai vile vile, fil julusi baina sajidatain, tunapokaa baina ya sajida mbili twaomba dua, rabbi ghfirli warhamni, ni dua hiyo, wajburni, waomba, lakini hakuna anayeinua mikono wala haijapokewa kwamba kulikuwepo la kuinuliwa mikono wakati huo. Twende mbele. Vile vile fi dua, katika dua al-akhir ya mwisho, fi tashahhud al-akhir, katika dua ya tashahudi ya mwisho baada ya kumsalia Mtume, tunayo dua ambayo Mtume alitusisitiza tuiombe, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Inaendelea hii dua, hakuna kuinua mikono hapa pia. Kwa hivyo hizi ni sehemu ambazo zimethubutu kuwa haiwezekani kuinua mikono, na pakiinuliwa mikono atakuwa mtu amekwenda makosa na mpangilio wa dua. Sehemu ya pili, rafu al-yadayn, kuinua mikono ambayo inakuwa ni sunna. Hili tulifahamu kwa sababu kwanza ukiangalia hadithi iliyotangulia imetaja yamuddu yada, anainua mikono yake. Sasa aliyesema ni Mtume kuthibitisha muombaji ameinua nini? Mkono wako. Haya, tukija katika sehemu hii, wa huwa ma nuqila, nayo ni yale ambayo yamenakiliwa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa yeye kaomba na akainua mikono, kadua istisqa, kama dua ya kuomba mvua kulithubutu hapa hapa katika mimba tunaposema kuwa haifai kuomba, lakini ikaja Mtume wa khutubu, fadakhala rajul, akaingia mtu fil masjid, msikitini, na Mtume yuendelea na hutuba, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wanyama waangamia, miti ya matunda hakuna, mvua imekatika, fad'u Allah, muombe Mwenyezi Mungu atuletee mvua. Farafaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadayhi, Mtume akainua mikono yake akaomba dua, na Mtume hajamaliza, mawingu tayari yamekusanyana, kukanyesha, watu wakawa hawawezi kutoka kutembea kwa njia ya sawasawa, kila mmoja atembea akijipitapita. Mvua ikaendelea min jum'atin ila jum'a, kuanzia Ijumaa ile mpaka Ijumaa nyingine. Ijumaa nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam apanda mimbari wa hutubu, mara kaingia, wengine wasema ni mtu mwingine, wengine wanasema ni yule yule. Akaja akamwambia, ewe Mtume, wanyama wasombwa na maji sasa, majumba yavunjika, muombe Mungu aizuie mvua. Hatuna tuwezani, tukipewa twalalamika, tukinyimwa twalalamika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono akaomba na mvua ikakatika. Kwa hivyo inaonyesha Katika tendo hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile imeelezwa katika panapofaa kuinua mikono ni katika ziyaratul qubur, unapokwenda kuzuru makaburi na ukawa ni mwenye kuomba dua, hili linafaa mwanadamu ainue mikono yake kuomba dua. Hili ni katika jambo limethubutu. Wakadha duauhu, na vile vile dua yake Mtume sallallahu alayhi wasallam fi Badri, katika vita vya Badri. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipokuwa hali aiona ni nzito, vile watu walivyojiandaa Makureshi na vita vya Badri, na akiangalia namba ya wanajeshi wake ilivyokuwa ndogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaepuka katika jeshi lake, akajitenga kando kidogo, akenda akaomba. Fabtahala ila Allah, akamwelekea Mwenyezi Mungu. Farafaa yadayhi, Mtume akainua mikono yake yuamuomba Mwenyezi Mungu, hatta saqata ridauhu, mpaka kile kilemba au kishali kilichokuwa katika bega kikaanguka, namna Mtume alivyoinua mikono. Kwa hivyo hii inaonyesha kuwa zipo sehemu ambazo kumethubutu moja kwa moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliinua mikono yake katika kuomba dua. Sasa tukiwa hali ni hii, twende katika hali ya tatu ambayo ni hali pia ma warada, haikupokewa annahu rafa wa ma warada annahu lam yarfa. Hakuna dalili ya kuwa aliinua wala hakuna dalili kuwa hapa hakuinua. Hapa hukumu yake ni fakathirun min alulama, wanavyuoni wengi wanasema ikiwa ni sehemu kama hii hakuna katazo la kuzuia kuinua mikono wala hakuna kuthibiti kwamba alionekana akiinua mikono, basi hapa wewe al-aslu fihi arrafa, asli ni kuinua mikono. Hii ni sehemu ya tatu. Kivipi? Hii inakuja kama walivyotaja wanavyuoni, ni kuwa yeye atainua mikono na asipoinua pia ni sawa. Kwa hadithi inatuambia kwanza, idha sa'altumullaha, mumuombapo Mungu, fasaluhu bibutuni akuffikum, muombeni kwa viganja, kwa matumbo ya viganja vyenu. Hii ni hadithi ambayo tayari inatuelekeza sisi tuinue mikono. Wal hadith, na hadithi nyingine ni hadithu Salman, hadithi ya Salman asema kwa hadithi hii alipoipokea kwa Mtume kuwa Mtume asema, inna rabbakum hayy, hakika Bwana wenu ana haya, karimu, tena mkarimu, yastahi, aona haya, sizo hizi haya tunazoona sisi kwa Mwenyezi Mungu, ma yaliqu bijalalihi wa azmatihi, ni zile zinazoambatana na utukufu wake na ukubwa wake. Tukisema Mungu aona haya, usifananishe vile unavyoona haya wewe ndivyo kwa Mungu, la. Naam, asema min abdihi, amuonea haya mja wake, idha rafaa yadayhi, pindi mja wake akiinua mikono yake, ilaihi, kumwelekeza yeye, an yaruddahuma sifra, kuregesha mikono yake iwe sufuri, haikupata kitu. Hadithi hii imepokewa na al-arbaa. Tukisema al-arbaa, kwa wenye dhauku na ufahamu wa elimu ya hadithi, hapo wanawatoa katika ulama al-hadithi sita, wanamtoa Bukhari kando na Muslim, wanaobakia ndio waliokusudiwa. Sema akhrajahu al-arbaa illa an-Nasai, isipokuwa Nasai hamo katika hapa. Wasahahahu al-Hakim, na hadithi hii akaisahihisha Hakim.
Kuwa lipo. Angalia mahali pengine, wama warada min anna nabiya sallallahu alayhi wasallam lam yarfa yadayhi fi du'a illa fi istisqa falmuradu bihi. Sasa kuna hadithi watu wanaitumia kukataza watu kuinua mikono miwili, kwamba kuna hadithi inayosema hakupokewa Mtume kuinua mikono yake katika dua isipokuwa katika mvua, na ambapo huku tayari tushataja hizi hadithi, lakini twende katika hadithi hii inayosema maana haya. Je, ina maana gani kuwa Mtume hakuinua mikono katika dua isipokuwa katika kuomba mvua? Wanasema wanavyuoni, falmuradu, basi kusudio, bihi, kwa hilo, almubalaghatu fi rafi, ni kule kuendelea mno katika kuomba dua. Kuendelea mno katika kuomba dua, lazima tuwe makini. Sisi huomba tukainua mikono, lakini utaratibu mwema uliopokewa kwa Mtume ni upi? Utaratibu mwema uliopokewa kwa Mtume katika kuinua mikono mtu akiomba dua ni mikono igusane tena ikielekea uso wako hivi hivi. Tuko tunaomba hivi, tunaomba hivi tu, wengine huomba hata kwa mikono ameweka hivi, lakini palipopokewa na wanavyuoni wameshiria hivi. Sasa kwa nini niseme falmuradu bihi almubalagha, kuendelea mno? Kwa sababu katika istisqai Mtume alionyesha ibtihal, kuendelea sana katika dua. Farafaa yadaihi hakadha, mikono yake akaiinua mpaka ikainama, ikawa matumbo ya viganja yaangalia chini, ishara kwa kuwa ni ishara ya mabadiliko ambayo anayatarajia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika fil Badr, vile vile katika Badr ndiyo sababu ya kile kishali kuanguka, alifanya hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ipaka ndio bwana wengine wamesema katika istisqa ukiomba mikono inaweza kufanya hivi, lakini wanaviona wameeleza wazi kuwa ikiwa hizi ni ziangalie mbingu, basi ni ibtihal, kuendelea sana katika kuomba mpaka mikono iname. Hivi ndivyo ilivyokuja. Kwa hivyo wanakusudia wanavyoni mara wamekusudia kuinua sana, Mtume hajapokewa isipokuwa katika istisqa, lakini sehemu nyingine ameinua kwa kiasi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia, angalia hadithi hapa sasa tunavyofanya. Kuna hiyo tuliyoitaja ya kunyosha kidole. Kuna hadithi imekuja kwa Abdullah bin Dinar asema, raani Ibn Umar, yani raani Abdullah ibn Umar, aliniona mimi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anhuma, radhi Mwenyezi Mungu ziwafikie wao wawili, wa ana ad'u, na mimi naomba. Abdullah bin Dinar asema mimi naomba, Abdullah bin Umar naye ananiangalia. Wa ushiru bi usbu'aini, nikawa katika kuomba mimi nashiria kwa vidole vyote viwili, nikawa nashiria kwa vidole vyote viwili. Alipokuwa katika hali kama hii, asema fanahani Ibn Umar, akanikataza. Sasa hapa pia watu wakaelewa vingine kwamba Ibn Umar amekataza hata kunyosha vidole au kuinua mikono. Si hivyo, alichokataza ni kwamba mbona amenyosha vidole viwili. Hili ndilo alilokataza. Kivipi? Kwa sababu kuna uthibitisho kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam unaonyesha kwamba hupasi kunyosha viwili. Ikiwa ni mahali pa kunyosha vidole, basi ni kidole kimoja. Iangalie hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu inayosema absara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimuona Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, rajulan, mtu, yad'u, anaomba, yushiru bi usbi'aihi, anashiria kwa vidole vyake vyote viwili. Faqala Bilyumna, kidole cha mkono wa kulia. Rawahu Ibn Hibban, hadithi hii imepokewa na Ibn Hibban. Kisha Sa'd bin Abi Waqqas naye asema ya kuwa marra alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alinipitia mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie, wa ana ad'u, na mimi nikawa naomba, biusbi'aini au biisba'aini, kwa vidole viwili nashiria ishara. Faqala ahid ahid, Mtume akamwambia fanya kidole kimoja, fanya kidole kimoja. Kwa hivyo haya ndivyo yalivyo haya masala. Tukisikia hadithi tuiangalieni na nyingine, ili tuweze kuozanisha tupate kuyafahamu. Kwa hivyo masala ya dua yako hivi, kuna sehemu panapopasa kuinua mikono, kuna sehemu hapapasi kuinua mikono, kuna sehemu pamenyamaziwa. In rafata, ukiinua fabiha wa ni'ma, wa in lam tarfa, na usipoinua fabiha kadhalika, hakuna neno tujue. Lakini isiweko tabia ya kuwa wewe umuonapo popote mtu waomba mwambie hakuna kuinua mikono. Mbainie mwenzako ajue ni wapi pa kuinua mikono na ni wapi hapainuliwi mikono. Twamwomba Mwenyezi Mungu atupe ufahamu wa kufahamishana dini yetu tuweze kuitekeleza ipasavyo.